Vipi nabii? Wapi tena saizi ndugu yangu? Mbona mbio mbio?
Naelekea kwenda kufanya mapinduzi ya fikra, kwa sababu nimegundua watu wengi wa nchi hii wana kawaida ya kutafuta shahada ya elimu baada ya kutafuta shahada ya akili.
Wewe lakini uliniambia una shahada. Shahada yako wewe ni ya akili au ni ya elimu?
Mimi nina shahada ya akili na ndio maana nimekuwa mwanadiplomasia, jambo ambalo linanipelekea kudiplomat ndoa za sasa.
Umenikumbusha kitu sasa. Hivi wewe umeona mabadiliko gani haswa mpaka anapelekea kukukera na kupiga vita ndoa zenye udhaifu ndani yake?
Ehe. Kwanza unatakiwa lazima uweze kutofautisha kati ya mkole na kitchen party. Kufanya hivyo kutakupelekea kugundua pia kuna utofauti kati ya kunema na kutingisha msambwanda. Waliozaliwa kipindi cha mkole walijua nini kiliwapeleka katika ndoa zao, jambo ambalo lilipelekea mpaka kuna wanamuziki walikopo wamekosa waimbaji wa kike, lakini hawa walioolewa katika kipindi cha kitchen party hawajui nini kimewapeleka katika ndoa hizo.
Du, kwa hiyo tamaduni zilikuwa ni kiboko sana eh?
Yeah. Kupotea kwa tamaduni ndiyo kumepelekea leo utamkuta mtoto anamfunda mama yake mzazi kwenye kitchen party, eti kisa mama yake ameolewa baada ya yeye kuolewa. Huu ni mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na huu ndio ule ushindi wa utamaduni yetu.
We, kwa nini unazungumza hivi?
Ukitaka kujua kwa nini nazungumza hivyo, nenda kawaulize waliooa kwa nini hawataki kubaki katika ndoa zao.